Enzi ya TVT. Tunakaa pale, mzee Tido anambia bwana, katika vijana nawapenda wao huyu na Nikita.
Yaani wewe Niva.
Mimi hapa na Nikita tuko tunacheza enzi hizo, Nikita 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 wewe. Kulikuwa kuna Mikala, kuna Nikita wanashindana kuvaa. Wakimeshisha wameshisha kuanzia hiki kidude cha kuweka kwenye nywele, maeleni, si nini. Nikita akicheka na dimples, ni Mikala akicheka ana dimples. Yule anaitwa Bahati. Easter anajiita Laki. Wajisingizia suka afa mara si yeye kaenda Uturuki, si yule sio so yeye ni kenyewe kale kabibi kama kabibi vingine.
Okay.
Umeelewa? Lakini mwisho wa siku ni kwamba tuliobaki wangapi? Tuliobaki wachache tu. Niva Kitale ambaye ndo Mkude Simba, Joseph Jackson Mteme ambaye ni Baga Konki Igo, unajua zile mzee wa Nyayo Empire, Ndende hatujui yuko wapi, lakini katika wasanii wachuzi wa kwanza kuchezeshwa Girlfriend, movie inaitwa Girlfriend ya marehemu George Tyson. Marehemu George Tyson alimchezesha Ndende, Nina, Crazy, King Crazy GK, Mona Lisa, TID, najua casting zote. Hivyo naamini kabisa pale mimi kwa namshikia nguo Ndende.
Wewe Niva Super Mario.
Mimi hapa Niva Super Mario, mimi kwa namshikia nguo Ndende. Tena zikumpatia kabisa hivi namwangalia Ndende ana act. Mimi hapa.
Maliza unampa na rusha nyingine unampa.
Mimi hapa namshikia nguo Ndende 2002 hiyo, namshikia nguo Ndende. Mimi nakaa hivi na nguo za Ndende. Ndende Blaza Man Bisho. Yule ndo anaitwa for sure, anajiita mwenyewe for sure. Lakini anamshikia Ndende hivi. Nguo nazikumbatia mimi hivi pap.
Kuna jambo nalitamani hapo.
Naangalia ndo ninashoot ile movie inaitwa Girlfriend. Hapo TID wa moto, King Crazy GK wa moto. Mona Lisa ndo mume wake George Tyson wa moto. Si umeelewa? Hapo Nina ndo Nina lidada kudadadeki hivi chuchu konzi mwili huo. Nina yeye Nina tajiri yule. Sasa hivi hata kuigiza hataki. Lakini mwisho wa siku ndo wa moto enzi hizo mimi. Nakaa hivi nashikilia pale FM Club. FM Club kutajia sasa hivi huwezi kuelewa. Tulishoot pale FM Club ambayo ikaja FM Club ikabadilika ikawa inaitwa Club Asset. Leo kuna kanisa. American Chips kwa mbele pale. Sawa eh? Kuko kuna JJ Club. JJ Club iko kule nani Morocco. Unaingia hivi njia ya vumbi kama atakwenda kwa dada kule. Kwa Jide Komando. Kwa kuna club inaitwa JJ Club. Nashikilia hivi mimi begi. Na eti mimi namshikia nguo Ndende eti. Akitabadilisha, kaka vipi? Mbea sawa mdogo wangu, umepiga vizuri sana. Nguo ipi? Yaani mimi na msimamizi wa continuity. Hata Ndende akijikuna hivi naomba Ndende umejikuna hapa, si ni umeongea hivi umejikuna hivi. George sasa sema wewe utakuwa PM mzuri sana. Sijui maana ya PM ni nini. Lakini mimi nilimshikia. Sasa na leo mdogo wetu Masantula alikuwa amshikia begi na begi la nguo, alikuwa amshikia Tin White. Lakini leo pia ka star. Kujishusha sio ujinga. Ni kuna sehemu kwa natafuta. Ndo leo mimi Niva sasa.
Sawa.
Sio umeelewa? Ndo leo mimi Niva. Nilikuwa namshikia begi maskini ya Mungu hata sijui yuko wapi. Hata kuona naye sijaona naye miaka karibia kibao. Sijui yuko wapi, nasikia tu ana nyumba ina swimming mara sijui yuko Ulaya mara yuko wapi sijui. Lakini mimi Masanja mkandamizaji tulikuwa tunamshikia nguo Ndende. Masanja anamshikia simu zile za kufunua zile. Motorola zile. Ndende anamiliki Motorola anafunua hivi, anapigwa simu. Mimi na Masanja yeye pastor huyu mchungaji. Huyu Masanja mkandamizaji. Mimi nashika nani begi la nguo, Masanja anashika simu. Kwa kwenye mapito ya mtu kuna mengi.
Sawa sawa.
Sasa kwenye mapito ya mtu kuna mengi. Sasa na Nasibu kwa J Silk pale tunakula fruit. Nasibu tunakula fruit.
Ndicho.
Mimi ndo natoa fruit nauzwa 500.
Simba.
Unakatiwa katiwa mle sijui maisha. Unakatiwa mle kwanza unawekwa papai, inawekwa nini nanasi, inawekwa nini ile matango yale yanakatwa inawekwa viembe, alafu kuna kitu fulani kinatobolewa kwenye kopo pap, alafu kinamiminwa hivi. Kitamu kile, inaitwa fruit. Tunagawana vile vijiko fulani vile vya kama vya plastiki. Tuko nje kwa J Silk pale. Niko mimi na Nasibu.
Nulia nulia.
Hapo star Juma Balo ndo star kweli kweli. J Silk ndo studio kubwa. Enrico Mika Mwamba, kulikuwa kuna P-Funk Majani ambayo ndo Bongo Records, kulikuwa kuna kwa MJ Record ambayo ni Master J, kulikuwa kuna kwa Kameta, si umeelewa? Kulikuwa kuna J Silk. Hiyo way back. Kitu tunakaa hivi, hey bro, sasa namba mimi hapa na act jumba la zabu, lakini naenda kuchukua nguo kwa Nasibu. Alikuwa anauza mitumba Kariakoo. Mashati yangu ya zamani unavaa shati unalitoa nje, ile koti la suti afu kola unaitupa kwa nje.
Kidogo bro umependeza.
Jibu ndo alikuwa anakupa yale.
Kwa vitu vingine hivi ni vitu ambavyo vimepita, lakini kumbukumbu pia ni muhimu, history watu kujua ni muhimu, na yeye mwenyewe pia anajuaga. Na ndio maana akaniambia bro, unachokifanya ni kikubwa sana, naomba niletee. Umeelewa? Uzuri wa Nasibu ni mtu ambaye anapenda sana Andrew. Mtu kama Nasibu anapenda sana anani, amemba Nasibu ananiambia bwana, mimi nataka tamthilia ya Umbambamba ya Mkojani iruke, lakini sikuoni bro. Nikamuuliza tu wewe nani? Baba anambia ah, okay. Nishakujua mdogo wangu. Sasa unaona nikamwambia mimi na kadha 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 kadha. Niletee. Tengeneza hata pilot moja tu niletee.
Diamond Platnumz Simba.
Yule ni Nasibu tu kama wengine. Tumekula sana vichukundu. Unatoboa unakula vigozi vikwapa vipapatio vile hivyo. Shule moja mimi na yeye, shule moja mimi na kaka yake.
Ila kwenye Umbambamba sasa hivi pale kuna mambo kama yako sawa pale.
Hiyo atajua mwenyewe Mkojani na kina Samofi huko. Ugomvi wao huo mimi siuingilii.
Sisi tukajua watu wanataka upepo maana vitu vitakukuza.
Ugomvi wao kamuulizeni mwenyewe Mkojani, si upo? Mfuatane Mkojani, yeye ndo anapaswa kuwalipa kwa jibu hayo. Mimi siwezi kusema eti kwamba nizungumzie mambo mbambamba.
Ila kuna mambo yanakuwa yanatokea kwa waigizaji.
Wapo huko, kawaulize, kamfuate Samofi kwa nini kajitoa katika Umbambamba? Kamfuate Mkojani muulize kwa nini imekuwa hivi. Sasa mimi namjua enzi yule mtoto enzi yuko Kipupwe. Hii nchi alibeba Madebe Lidai jamani. Kila kona Madebe Lidai.
Nabii Mswahili
Mwimba Ngonjela. Leo yuko
si yupo kwenye industry?
Yuko wapi kwenye industry? Ndio yuko wapi? Mji wa Mkojani huu. Hakuna cha Kitale ndugu yangu Mkude Simba, hakuna. Mabasi yote kwa natawala mimi na Riyama, Kanumba, Mzee Majuto. Tusiwe wanafiki, sema basi yote safari zote sasa hivi ni Umbambamba. Mkojani ndo nafasi yake. Lakini mabasi yote yalikuwa ni ya Madebe Lidai. Huo ni ukweli. Madebe alishika sana lakini alikuwa ni star Kariakoo. Nikamuuliza hivi unafurahi kuwa star wa Kariakoo tu? Ah, sasa hivi yuko wapi? Nimekaa pale, usiniite mbwa nakupiga.
Kwa hiyo tuseme kwamba jambo la Umbambamba lipo heshima yake.
Ya Umbambamba inaingia Wasafi. Mimi nampongeza Mondi, nampongeza pia Mkojani kwa hatua aliyofikia nzuri. Of course Mondi mwenyewe ndo wenyewe eti Mondi sasa hivi wanamuita Bigi. Mimi siwezi kumuita Bigi. Mwenyewe anamuita Bigi eti. Mimi nimuita Bigi Nasibu. Ah we. Yeye mwenyewe ajue kakake mbishi. Mimi siwezi kumuita Bigi yule. Mimi ana ubigi gani kwangu?
Hata siku moja.
Ah.
Si mtonyo.
So wenyewe wanamuita Bigi. Sawa, yeye mtoto wa Tandale, mimi mtoto wa Tandale. Si umeelewa eh? Yule ni mdogo wangu kama wadogo zangu wengine. Nilichofurahi kwa Mondi kasema tu brother, nataka jambo fulani lije huku.
Okay.
Nikamwambia kweli K, kuna kadha kadha kadha. Watoto hawajui. Mimi na chat sana na Bigi. Ambao nyinyi mnamuita Bigi. Hata mimi tumuite Bigi. Namuita na chat naye sana Bigi. Sababu sasa mimi wadogo zangu wote Bigi. Kuna Bigi 1 Azizi. Kuna Bigi Diamond. Alafu kuna Bigi Matovolwa. Sasa Bigi nani? Bigi ni Bigi Matovolwa tu. Maana ile ndio Bigi kweli. Maana kwenye steering peke yake hakai. Kwa of course ni kwamba Umbambamba kweli Mondi amechukua Umbambamba, nimefurahi kuona kwamba kitu ambacho kakiona kwenye kama kinaenda vizuri. Of course ugomvi wa Samofi na Mkojani siwezi kuingilia kwa sababu siwezi kuingilia kitu ambacho sijui shida ni nini. Hata ugomvi wa